KTN News katika kaunti ya Meru.
Na mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 120 wa humu nchini walioenda Sudan kwa masomo wamekwama katika taifa hilo kwa miezi kadhaa sasa baada ya ujio wa maambukizi ya virusi vya korona. Wazazi na viongozi kutoka eneo la Pwani sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wako salama na wamerejeshwa nchini. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na taarifa zaidi.
And being locked here, where we have no parents, where we have no guidance, is not a good thing. To be honest, mental health is something that is as important as the physical health. If corona is not going to kill us, then depression is going to kill us.
Ni mmoja wa wanafunzi wa Kenya ambaye amekwama katika taifa la Sudan akizungumzia masikitiko yao katika jiji la Khartoum. Hatua hii imeibua hisia tofauti kutoka kwa viongozi.
Kwa hivyo hao wanafunzi wamepata tabu sana. Wakati wa mapinduzi walikuwa huko na zile shida wakawa hawajui waende vipi. Wakati wa corona wamefungika.
Hata hivyo, mbunge wa Mvita anasema kuwa kama viongozi wa kaunti ya Mombasa wana mpango wa kuwarejesha wanafunzi hao ambao wengi wamedai kupitia shida mbalimbali kama vile ukosefu wa chakula. Gharama yao ya nauli akisema ni shilingi milioni 1.
Tangu na majuzi nimewasiliana na student leader wao. I am also in touch na the embassy na nimejaribu kuzungumza na airline kadhaa. I think so far the airline ambayo imekuwa we can't say the cheapest, but ambayo kwamba is the one that is probably most affordable was Kenya Airways.
Na iwapo watarejeshwa, wanasisitiza kuwa kuwekwe mpango maalum wa kuhakikisha wamepitia karantini.
Na hiyo wakiregeshwa, ikiwa ni kuwekwa quarantine, waweke quarantine ya sawa sawa na walipiwe kila kitu.
It is probably advisable ya kwa kule kule waangalie, and through the embassy they get tested whilst in Sudan, ili wakiweza kufika hapa, we county government can be able to recognize those certificates na waende majumbani mwao tu right away.